Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo tena nimerudi tena kwa mara nyingine kukupa faida mbalimbali kutokana na kadhia ambayo tunaendelea kufundishana tiba mbalimbali. Ndugu yangu, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya. Kwanza ningekutaka ulike, ushare na kusubscribe katika chaneli yangu hii pendwa Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Namba zangu za simu ni 0792093375, 0792093375. Sawa ndugu yangu eh? Ndugu zangu, leo nataka nizungumzie tego, kitu ambacho kinaitwa tego. Tego ni namna fulani ya uchawi ambao mtu anautengeneza kwa ajili ya kumtesa mtu mwingine. Tunasikitika sana, kuna wandugu zetu wa Kiislamu wanatoka wanakwenda YouTube. Kufika huko YouTube wanakutana na mashehe, maustadhi, mawatu ambao wanafundisha masala ya uchawi katika hizo channel za YouTube. Lakini pia unakuta wengine wanasoma matego kupitia hizo njia za YouTube. Wengine wanakwenda Facebook, wana download vitu ambavyo havina maana, sawa, vya uchawi uchawi tu, mwisho wake anataka kujaribu. Wewe mtu ambaye unajifunza tego, ndugu yangu, wacha hivyo vitu, havina faida kwako. Allah anasema wayataalamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, sawa, wanajifundisha vitu ambavyo vitawadhuru wala hazitowafaa. Juzi juzi kuna mtu kaenda YouTube kusoma mambo ya matego matego, alafu kaja akamfanyia dada yake kwa kutaka kumjaribu. Kweli akampiga tego, na baada ya kumpiga tego dada yake akawa anahangaika, anavuja damu, unaona, akakosa mpaka namna ya kuweza kusaidiwa. Hasa akaulizwa, kwa nini umefanya hivi? Akasema eti mimi nimesoma, nimekuta huko YouTube wanafundisha, nikataka kujaribu, basi yani ikawa kweli, na mimi sikujua kama itakuwa kweli. Sasa ndugu yangu, hivyo ni vitu vya hatari, hutakiwi ujifundishe vitu ambavyo vitawadhuru watu. Sawa ndugu yangu eh? Kwa hivyo tego ni maradhi ambayo mtu anapigwa, kama atapigwa sehemu za siri, basi tego hili linakuwa baya sana, mpaka huyo mtu hawezi kufanya kitendo cha jimai kwa sababu ya tego. Lakini pia huyo mtu anakuwa anahangaika kweli kweli. Kama ni mwanamke inawezekana ikampata zile siku zake za hedhi aliyokuwa masikio yake bado sawa, hedhi inaanza kutoka, inaanza kumjia haraka haraka, mapema mapema, kwa sababu ya matego ambayo watu wanafanyiana. Mwingine anapata tego kulingana na vile ambavyo wanavyopenda kufumania wake za watu, kwa maana kwamba mwingine anapata tego kulingana na vile ambavyo anapenda kuenda kufanya tabia ambayo sio tabia nzuri katika Uislamu, kwenda kufanya zinaa na mwanamke ambaye sio wa kwake. Kumbe unaweza ukamkuta yule mwanamke kakingwa katika nani wake, katika mwili wake, mwanaume yote ambaye akienda kumfanyia kitendo ambacho sio halali yake, basi limpate lile tego. Lakini pia unawezekana mtu katega nyumbani kwake tego, mtu yote ambaye akija vibaya aje lile tego limpige. Sawa ndugu yangu eh? Basi matego yanatigana kwa namna hivi. Dalili zake utazifahamu vipi? Dalili zake ni kwamba mwili unapata maumivu makali sana, tena sio mara moja mara mbili, yani unawezekana mwezi mzima eti mwili unadunga dunga kama vile umedungwa sindano, lakini pia mwili unauma kweli kweli, unakuwa hali ni tafarani. Sawa ndugu yangu eh? Hii ni dalili ya kuwa na tego. Sawa, na matego yako namna nyingi, mtu anaweza akamtegea mwenzake. Lakini sasa tiba kitiba, watu wengi sana wanaogopa sana kutibia tego, kwa sababu tiba tego kama hujui kama hilo ni tego, huenda likatoka kwake likaja kwako. Kuna mashtaka yaliyowahi kutokea katika watu wa ambao walitushinda umri, ambao zamani kulikuwa na mtu ambaye kategwa tego, hilo tego limetegwa kisha likafungwa. Kwa maana yote atakayemtibia yeye sasa atakaa kama siku 6, huyo mwenye alimtibia yeye pia anakwenda kufa. Unaona ndugu yangu eh? Hiyo ni mitihani ya watu wanafanyana uchawi mkubwa kama huo. Lakini dua zipo za kuweza kuondosha tego papo kwa hapo na kuweza kuondosha matego hapo kwa hapo, ina maana linaondoka. Na kama ni uchawi unasambaratika, na kama ni majini yanasambaratika kwa uwezo wake Jalla Jalal. Lakini mimi nataka nikupe faida ndogo ya kuweza kutibu tego. Hapa mbele yako unavyoona, hapa kuna mafuta. Haya mafuta yana uwezo ya kuondosha Tego. Kama kweli umefanyiwa matego ya namna yoyote, haya mafuta yana uwezo yakatibu tego kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeyatengeneza kwa njia ya kitaalamu, lakini katika chupa ni kama hivi unavyoona, hii chupa ya zafarani. Sawa, ni chupa ya zafarani ndio tumezichukua tukaweka hapa. Na hapa ndugu yangu Muislamu, kama utawahi haraka, sababu tumetengeneza chupa 8 peke yake, chupa 8 za mafuta peke yake, kwa sababu watu tunataka kwanza watumie kwanza hizi chupa 8, alafu majibu waturejeshee. Endapo sasa utakapoturejeshea majibu mazuri biidhnillahi tabaraka wa taala, basi tutaendelea kuboresha, kwa maana tutatengeneza nyingine biidhnillah tabaraka wa taala, na tutatengeneza kwa mfumo wake kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini njia ya pili ya kuweza kuondosha tego ni dua, na hizo dua tunazo ndugu yangu. Wewe umehangaika nchi za nje, huko Marekani, huko Ulaya, huko Tanzania, huko Kenya, huko Uganda, huko Asia, Saudi Arabia, popote pale ulipo, haya mafuta kama unahitaji yatakufikia kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia dua, una uwezo wa kusoma dua, tego kama unalo likaondoka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini njia ya kuweza kutumia, sawa, njia nyingine ambayo ya kuweza kutumia, unajua kitu kinaitwa ndimu. Ndimu zile, chukua ndimu 3 au 7, 3 au 7, sawa. Alafu zile ndimu ukishazipata zako 7 au 3 zichemshe. Baada ya kuzichemsha, ndugu yangu, usizimenye kwanza, zichukue vile vile mzima mzima, zichemshe, zipike. Baada ya kutokota vizuri, sawa, chukua yale maji yake, kunywa siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka siku 7. Kama ulikuwa na matego yataondoka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kama yale matego madogo madogo ndio yanaweza yakaondoka, lakini pia matego makubwa makubwa hayo baada ya kufanya hivyo mpaka kwanza upate dua tena, shekhe ama ustadhi yote akusomee dua, ndio yataweza kuondoka kabisa kabisa, wala kutobaki chochote kile. Nyuma wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kwamba ulike, ushare na kucomment katika channel yangu Sheikh Muridi wa Kenya Riyadh ya Elimu. Nyuma wako kupatikana katika nchi ya Kenya, namba zangu za simu ni 0792093375, na nipata kwa njia ya WhatsApp, pia unanipata kwa njia ya kawaida inshallah biidhnillah tabaraka taala. Naam, usikose kushare, kulike na kusubscribe na kucomment katika channel yangu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.